Mwanangu, mimi nilikuwa na wazo moja, au sio? Hivi unaonaje tukamteka yule demu, au sio? Tukamfunga kamba, tukamfunga macho usoni, tukaenda tukamtupa tamla ndizi huko mbali, yani na hapa.
Alafu kisha mtupa.
Kwa sababu mimi nafikiria kitu kimoja. Itapokuwa Kado anaendelea kumuona huyu mwanamke kila wakati hapa mtaani, basi naye ataendelea kukumbuka zile hisia zao za mapenzi za nyuma, na itakuwa ngumu sana kumtoa kwenye akili yake. Lakini kama tukimchukua tukaenda kumtupa, basi inaweza ikasaidia.
Ni bora tulivyokutana Vivi. Maanake nilikuwa nafikiri namna gani ya kukupata, ila bahati nzuri tumekutana njiani hapa.
Niambie.
Vivi, unajua rafiki yako jinsi alivyoepo.
Naelewa shemeji.
Kama unavyojua mimi sikuwepo muda mrefu hapa. Nilisafiri, niko katika safari. Sasa nimerudi, nimemkuta Epo yupo katika mazingira yale. Na nilivyojaribu kuuliza uliza tatizo ni nini, imekuwaje, nilibahatika kwenda nyumbani kwao. Nikaa nimekutana na kaka yake. Katika maongezi na kaka yake ameniambia kwamba mara mwisho anaondoka pale kwao, aliaga kwamba anaenda kwa rafiki yake. Na mimi ninavyomjua rafiki yake, hakuna rafiki mwingine zaidi yako Vivi.
Lakini mimi Epo shemeji hakufika kwangu. Hakufika kabisa kwangu. Na sasa shemeji, mimi nilikuwa nimesafiri, nilienda zangu kwetu Mwanza, nimerudi nimekuta hicho kilichompata Epo. Sasa unavyosema mimi Epo alikuja kwangu, kwa kweli sielewi. Epo hajafika kwangu.
Ah, Vivi sikiliza basi. Nakuuliza hivi, nataka nipate tatizo au machanzo cha nini kilichompelekea yeye kuwa vile. Wewe usisite kuniambia kama kuna kitu ambacho unakijua ama kama aliaga anakuja kwako. Usitie hofu wala usiwezeba kuna jambo baya ambalo linaweza nikakutokea. Mimi ninachohitaji tu kwamba nijue tupate chanzo ni nini ili tuweze kumsaidia. Na maana unafurahia kumuona rafiki yako akiwa katika hali ile.
Shemeji, kiukweli mimi sijui chochote kilichomkuta Epo. Ningekuwa nafahamu mimi ningekuelezea, maana mimi mwenyewe sipendi kabisa kinachompata rafiki yangu. Na isitoshe, hali alikuwa nayo naumia sana shemeji.
Unataka kuniambia kwamba Vivi hujui chochote kuhusu Epo kilichomtokea?
Shemeji, sijui chochote, ningekuelezea kwa kweli, sielewi chochote.
Sikiliza Vivi, wewe kama kuna kitu unakijua, tafadhali naomba uniambie, usinifiche chochote. Nikija kugundua ama kujua kwamba wewe unajua lolote ambalo limemtokea Epo au unajua chanzo cha Epo kuwa namna hiyo, Vivi, kitu nitakachokuja kufanya wewe utanisahau katika maisha yako.
Shoga yangu, mbona mazito? Akija kujua nini? Mimi sijui chochote. Epo hakufika kwangu.
Itakuwaje?
Afu kwanza, hebu achana nayo, twende.
Hicho kichochoro cha kwanza sio hicho. Cha pili hapo kwenye geti hilo. Huku. Oya.
Niambie bwana.
Mambo vipi?
Kwema?
Kama kaa inakuwaje?
Mwanangu simu yako imenishtua unajua.
Oya acha tu mwanangu. Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda kama alivyo, niambie.
Bwana hapa kuna kipengele kidogo hivi. Ndio maana nikakupigia simu tuje kuangalia namna gani tuna kiweka sawa.
Kipi hicho?
Hivi si unamfahamu yule rafiki yangu Kado yule?
Kado. Ah, yule mweusi mweusi yule kama mimi yule.
Mwembamba mwembamba hivi.
Ah, namfahamu yule. Kwani si alisafiri yule?
Yule mwanangu alienda Mererani huko na amesharudi sasa hivi na kama siku mbili tatu hivi hapa mjini.
Ah, amerudi vizuri nini?
Majanga tu.
Majanga yapi tena?
Yule mwanangu alikuwa na demu wake yule dogo mmoja hivi, mdogo wake Mugabe.
Si nani Epo? Yule si chizi?
Mshikaji design kama alikuwa hana taarifa hivi za demu wake kuwa kwamba sasa hivi amekuwa hivi ambavyo alivyo.
Yeah.
Umeona? Kwa amerudi hapa, matokeo yake amekuja amejua, alafu naona kama na yeye sasa anataka kuchanganyikiwa. Yaani kiasi kwamba mpaka tunaanza kupata hofu sasa sisi watu wake wa karibu na hata familia yake. Yaani hivi nilivyokuambia anakoshinda Kado sasa hivi, anashinda jalalani rafiki yangu.
Na kama anashinda majalalani anaweza kaa kichaa pia.
Yaani ni kwamba tu ameshindwa kuikubali hiyo hali kwamba mwanamke wake sasa hivi ni kichaa.
Sasa nataka kufanyaje? Nataka kumpeleka kwa mtaalamu au inakuwaje hapo?
Na kitu ambacho ananichanganya kabisa, Mchizi eti anataka muone demu akiwa vile vile, mshikaji wangu.
Ha? Yaani amuoe chizi?
Mwanangu, nimeshaongea naye sana, namwambia hayo mambo unayotaka kufanya ni mambo ya kwenye mafilamu. Hayo mambo kwenye maisha halisi hakuna. Lakini mshikaji hataki kunielewa, hataki kunisikia.
Ila kweli yule mchizi alimpenda sana yule demu.
Mapenzi gani huko kujiendekeza?
Mpaka nafika hatua hataki kukubaliana na hali iliyotokea.
Unajua nakaa anaifikiria familia yake, mdogo wake, wazazi wake, umaskini waliokuwa nao. Umeona, naona ni mtu fulani ambaye anaenda kujiingiza tena katika mitihani ambayo itamgharimu rafiki yangu.
Kweli.
Mwanangu, kumbe nilikuwa na wazo moja, au sio? Hivi unaonaje tukamteka yule demu, au sio? Tukamfunga kamba, tukamfunga macho usoni, tukaenda tukamtupa tamla ndizi huko mbali, yani na hapa.
Karibu sana ndugu yangu.
Shukrani sana Tozo. Vipi sasa?
Ah, safi kitambo.
Kweli kitambo.
Nasikia ulienda Mererani huko Moshi, sijui Arusha kwenye migodi migodi.
Mwanangu mimi kweli nilitoka niendaga Mererani huko migodini huko. Oya kule migodini mwanangu kuna kazi ngumu.
Ah?
Kule mtoto wa mama aishi. Wewe ukisikia si mtu katoka mgodini, wewe wale wanaishi kule wanaume ujue.
Kwa hiyo mwanangu hapo umerudi mnene yani.
Kawaida tu mshikaji wangu. Oya Tozo, hivi unamjua yule mshikaji wangu Adamu?
Adamu, Adamu, huyu jamaa mfupi ana ndevu hivi.
Yule mshikaji wangu sana, ni msela ambaye nimecheza naye utotoni mpaka ukubwani. Yaani zaidi ya msela, yule ndugu yangu.
Ndio.
Lakini cha ajabu mwanangu mshena kanani nimkatae.
Kwa nini unataka kumkataa?
Namuona snitch. Mshikaji amekuwa snitch kishenzi kwangu kwa sababu mambo yangu mengi mimi anakuwa ananipinga.
Na unajua mtu anayekupinga, hujue ndo mtu ambaye hataki wewe uendelee. Waswahili wanasema kwamba adui yako ni mtu wako wa karibu. Sawa. Na mwanga au mchawi hawezi kutoka Gongo la Mboto akaenda kuloga Manzese, lazima ataloga pale pale Gongo la Mboto
Kikulacho kinguoni mwako eh?
kabisa.
Kweli mwanangu yule cha wangu yule ananitafuna.
Kwa hiyo kama huyu mtu anakupinga, basi jua hapendi mafanikio yako, mkatae.
Mimi nataka nimkatae. Sio nataka nimkatae, mimi nimemkataa. Hivi si unamjua yule demu wangu epo yule?
Epo namjua. Alafu pia kuna mambo nilisikia juu ya Epo na ikafika sehemu nikashuhudia kwa macho yangu mazingira yake. Yaani nilijaribu kuuliza uliza kwa watu kwamba imekuwaje mpaka amekuwa katika hali hii, lakini nikakosa majibu. Vipi, kwani kimemkuta nini Epo?
Mimi mwanangu mwenyewe sielewi kwa sababu nimerudi, baada ya kurudi nimemkuta dogo ndio hivyo kashapagawa. Nimejaribu kuuliza ndugu zake nao hawaelewi shida ni nini. Ila sasa mwanangu sana Adamu ni mtu ambaye amekuwa ananipinga sana kwenye mazingira yangu. Yaani ananikataa sana vitu vingi, anakuwa ananielekeza ambavyo sivyo. Hivi naomba nikuulize kitu kimoja Tozo. Hivi inawezekana kweli mtu mwenye akili zake timamu akamoa chizi?
Alafu kisha mtupa.
Kwa sababu mimi nafikiria kitu kimoja. Itapokuwa Kado anaendelea kumuona mwanamke kila wakati hapa mtaani, basi naye ataendelea kukumbuka zile hisia zao za mapenzi za nyuma, na itakuwa ngumu sana kumtoa kwenye akili yake. Lakini kama tukimchukua tukaenda kumtupa, basi inaweza ikasaidia.
Hivi uona hizi chizi hawezi kupajua kwao? Yaani hata umtupe wapi, ukamtupe Mlandizi, lazima atarudi tu ipo siku. Chizi kachizika, lakini ufahamu ule anao, na ndio maana unamuona hawezi kuwa uchi, anavaa nguo, anajua anatafutaje wapi chakula, barabarani anavuka, anaangalia magari huku na huku. Kwa hiyo ana pia anaujua usalama wake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kurudi kwao.
Sasa Peter, kama ushauri huu ambao nimeutoa ama wazo hili ambalo nimelitoa haliko sawa, ni nini tukifanye?
Kwa nini tusimpoteze yule chizi?
Tumpoteze
Yeah.
kivipi yani?
Inamaanisha kwa nini tusimuue?
Hebu Peter, hebu acha masiara bwana.
Hata mimi niko serious unajua.
Hebu Peter, tumuue yule binti, kesi hiyo.
Chizi mimi nahisi hawezi kuwa na kesi. Kwa sababu hivi, hebu angalia. Chizi anaweza akajichoma kisu akafa jalalani. Nani atampa kesi? Nani ataishughulikia hiyo kesi? Hata pia ndugu zake wenyewe wameshamtelekeza, wameshamtenga. Hata akifa hakuna kesi yoyote ambayo inaweza ikamshtumu mtu.
Yaani kama nakuelewa kwenye hicho unachokisema, lakini sawa, tunaweza tukashinda upande wa kesi hii ya hapa kibinadamu. Lakini je, vipi dhambi kwa Mwenyezi Mungu?
Dhambi ataipata yule mtu alompa uchizi. Lakini kwa sasa hivi tukimuua akifa, tutakuwa tumemuokoa pia, kwa sababu huoni anateseka. Tutakuwa tumempunguzia hata mzigo.
Kwa hiyo kumbe kumuua chizi sio dhambi eh?
Mimi naona kuwa chizi sio dhambi. Tutakuwa tumemsaidia yeye pia, hata na Kado pia tutakuwa tumemsaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu akifa hakuna tena atamfikiria vipi sasa? Atamuonea wapi?
Mimi hapo mwanangu nimekuelewa sana. Unajua mimi nafanya yote haya kwa sababu ya mshikaji wangu Kado. Kado yupo katika hali mbaya sana, ukizingatia maisha yake, familia yake, ni watu ambao walikuwa wanahitaji sana uwepo wake yeye sasa hivi. Lakini matokeo yake yeye ameenda kujitia katika majanga mengine ambayo sijui hata kama anaweza kuyatatua. Sawa, mimi nimekuelewa hapo kwenye swala la kumuua, lakini tunamuuaje uaje?
Okay, sasa hapo kwenye kuua hapo tufanye hivi.
Yaani unamaanisha mtu mwenye akili zake timamu akamuoe chizi? Ya, inawezekana. Inawezekana kabisa. Unajua mapenzi ni moyo. Sawa. Na unapompenda mtu manake una upendo juu yake. Alafu chizi ni binadamu na anastahili kupata haki kama haki za watu wengine. Kwa hiyo chizi anaweza kaolewa. Ila ukiachana kwa sisi binadamu, tukienda kiimani, hata Mungu mwenyewe atakuona ni binadamu ajabu sana. Sawa, hata zile sehemu ambazo wanakaa manabii, mitume, basi nawe utakuwepo pale na utavishwa mataji yako, kwa sababu utakuwa umefanya wema ambao hakuna binadamu ambaye kufanya huo wema. Kwa hiyo chizi anaweza akaolewa. Sijui unielewa kaka?
Nakuelewa sana kaka.
Na kwenye swala la maumivu, hutakuja kuumia kwenye mapenzi, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakaweza kutoka na akaenda kueleza hisia zake kwa chizi. Hakuna atakayemtongoza chizi. Kwa hiyo ni utakuwa ni mwanamke fulani hivi wa peke yako. Yaani utakuwa unajinonovoa nonovoa mwenyewe yani. Sawa, hawezi kukuchiti. Kwa maisha yatakuwa ya furaha, mtazaa, mtaendelea kuishi.
Kweli. Ujue Tozo mwanangu ni mshikaji mmoja ambaye una ushauri mzuri. Yaani wewe ni msela, yaani wewe rafiki zaidi ya rafiki. Ndio maana nikakwambia mimi nataka sana nimkatae Adamu. Kwa sababu gani? Unajua Adamu ni mtu ambaye anakuwa ananipinga sana kwenye mambo yangu. Ananifuatilia sana, yaani ananikataa kataa sana kwenye vitu vingi. Wakati mwingine nafikiria pengine mimi kuwa na mahusiano na Epo, huenda yeye hakufurahia jambo hili.
Hawezi kufurahia. Kwa sababu ukiangalia katika maisha yetu yote sisi tunaoishi na Adamu, hatujawahi kumuona akiwa na mahusiano.
Anaga yule.
Hawezi kuwa naye kwa sababu ana mapungufu. Sawa, sema mapungufu yake siyasemi sasa hivi. Sio kawaida mwanaume kijana kukosa mpenzi miaka yote. Kwa hiyo atakuwa na mapungufu. Ila tuachane na mada za Adamu, tuendelee na mada zetu.
Sasa hivi ninaweza kumpata sheha ambaye anaweza akafungisha ndoa haraka haraka?
Usushe, wewe ondoa shaka. Nina namba za maustazi kibao na nina maustazi ambao nafahamiana nao. Kuna shehe mmoja anakaa hapa kati anaitwa Shehe Masudi. Anakufungisha ndoa dakika hizo mbili, yani chapu tu ushaoa.
Mbili.
Kwa hiyo ukijipata niambie mimi nikupeleke fresh.
Sio kwamba kujipata tu. Mimi baadaye nitakupigia simu.
Sawa basi.
Nitakapokuwa fresh nitakupigia simu afu nikuelekeze uone namna gani ya kunisaidia.
Au sio? Haina noma.
Basi fresh mwanangu.
Poa poa.
Oya, shukrani sana.
Huyu jamaa akashaanza kuchanganyikiwa huyu. Yaani ukaoe chizi. Hivi mtu mwenye akili zake timamu anaanzaje kuoa chizi? Huyu jamaa akashaanza kudata kama huyo mpenzi wake Epo. Kwa sababu mimi ninavyojua kwenye sherehe lazima yeye atalika marafiki zake na hata uchizi atalika marafiki zake. Mimi mtu mwenye akili zangu timamu siwezi kwenda kwenye sherehe ambayo machizi wapo.
Amani mlango.
Na bila samani.
Nimekutoa huko ndani na sijataka wazazi pia wanione.
Ndio.
Ehe. Nilipita kule nyumbani kwako sijakukuta, ndio maana nikaamua kuja hapa.
Yeah, tuongee tu.
Shemeji, mimi nimeamua kumuoa Epo. Sijashawishiwa na mtu na akili yangu iko timamu kabisa. Nataka kumuoa Epo, kwa hiyo ni kwa ninaomba unisaidie kuwaeleza wazazi kwamba nipo tayari kwa muda wote na wakati wote kumuoa Epo kuanzia sasa.
Shemeji,
Ndio.
uko sawa kiakili kweli wewe?
Ndio. Na sijalazimishwa na mtu, ni akili zangu timamu kabisa. Mwenyewe nimeamua na niko tayari kabisa kwa kila kitu. Unajua shemeji, unajua ipo katika hali ambayo amekuwa nayo hii, pengine imesababishwa na mimi kwa kuwa mbali kwa muda mrefu pasipokuwa na mawasiliano, huenda ndio maana imemfanya kufikia hatua ambayo yuko nayo. Sasa nimeona kama nitamuoa afu nikamweka ndani akawa hatokitoki nje, akawa ni mtu wa ndani, akawa ananiona tunafurahia kama zamani, atakuwa sawa, tunaamini hilo. Kwa mimi nimelizia kabisa, sijashawishiwa, ni kwa akili yangu timamu kabisa shemeji.
Kama uko serious mwenyewe umeamua hivyo, basi sawa, haina shida. Mimi nitaongea na wazazi ndani, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa shemeji. Utasalimia basi wazazi ndani.
Haya, poa. Huyu Kado ashaanza kuchanganyikiwa. Utaendaje kumuoa chizi? Shehe gani ambaye anaweza kufungisha ndoa ya chizi? Hakuna shehe huyo. Huyu Kado huyo sio bure. Na hili swala siwezi kuambia wazazi. Siwezi kuambia kitu kama hiki kabisa.
Epo mpenzi wangu, mimi nimekuja kutimiza ahadi tuliyowekeana siku ile ambapo naondoka. Tuliahidiana kwamba nikirudi nije kukuoa. Na mimi kweli nimekuja leo kuitimiza ahadi. Nilienda kule nyumbani kwenu nikakutana na kaka yako, nikamwambia mimi niko tayari kabisa kukuoa kwa mazingira yoyote ambayo uko nayo. Na nikamhakikishia kwamba sintojali mapungufu ambayo upo nayo, kwa sababu sisi ni binadamu, kitu chochote mtu kinaweza kikamkuta. Kwa hiyo nikamwambia kwamba kuwa waambie wazazi kuwa mimi niko tayari kukuoa. Na yeye ameniambia kwamba haina shida, kama wewe umeamua kumuoa basi sawa, wewe muoe. Kaniambia ataenda kuambia wazazi, baba na mama, kuwa mimi na wewe tunaoana. Kwa hiyo nimekuja hapa mpenzi wangu, ukubali nikuoe na sintojali chochote kuhusu wewe. Epo, mimi naomba tu nikubalie kwa hichi ambacho nimekwambia. Basi fanya chochote basi nielewe ambapo kwamba tayari umekubali. Tikisa hata kichwa tu kunionyesha kwamba umekubali nikuoe. Epo, basi hata kama huwezi kutikisa kichwa, tikisa hata vidole tu. Hata vidole ukifanya tu hivi, mimi nitajua kwamba umekubali. Najua huwezi kukataa kwa sababu ni ahadi ambayo tuliowekeana na mimi nimeishi kwenye ahadi hiyo. Epo. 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 Epo.
Epo. Epo sasa mbona umelala tu? Epo mpenzi wangu.
Epo. Epo ndio maana umekufa mpenzi wangu. Kwa nini umekufa Epo? Hatujatimiza ndoto zetu. Kwa nini umekufa Epo? Unajua kiasi gani nakupenda Epo. Unakufa mimi nabaki na nani lakini? Epo. Nitamuona nani mimi Epo?
Kado, mimi nafikiri kilichotokea tayari kimeshatokea na kila mtu ameumia. Mimi mwenyewe binafsi nimeumia na hata watu wengine wa mitaani, kwa sababu alikuwa ni mwanamke bora, mwanamke mpole na mwenye heshima na mwenye upendo kwa kila mtu. Kwa hiyo jambo lilokuwepo sasa hivi ni wewe kukubaliana na hali halisi na kuamua kuanza maisha yako upya.
Ni kweli blaza. Haina budi kukubaliana na matokeo yaliyotokea. Sema mimi kinachoniuma zaidi namna ambavyo sijahudhuria mazishi yake, lakini pia sijui ni namna gani amezikwa. Hilo ni jambo linaniumiza sana.
Unajua nini ndugu yangu, kwa sasa hivi hilo sio jambo la muhimu sana. Cha sasa mimi nafikiri unatakiwa focus kwenye maisha yako. Sawa, uangalie mbele tena, uachane na mambo ya zamani, kwa maana hauwezi kubadilisha kitu chochote kile. Familia yako inakutegemea. Ukisema tena akili yako ianze kufikiria amezikwaje zikwaje, mwisho wa siku utajikuta unashindwa kuprovide kwa ajili ya familia yako.
Ni kweli. Yote kwa yote bwana, mimi nikushukuru kwa sababu umekuwa bega kwa bega na mimi, umekuwa mtu wa kunijali kwa kila hali, kwa kila namna, hujaniacha hata pale matatizo yalikuwa yananikuta bado hukusita kuja kunisaidia, hukukata tamaa pia kuwa juu yangu mimi kunielekeza na kunishauri. Kwa hiyo nakushukuru sana bro.
Usijali ndugu yangu, sawa? Mimi ni rafiki yako na ninakuahidi kitu kimoja. Nitakuwa na wewe bega kwa bega. Umekuwa rafiki bora sana kwangu kwa miaka mingi tangu tumejuana. Kwa hiyo siwezi kukuacha hata ukiwa katika shida kwa namna gani. Cha msingi nyumbani kwangu unapafahamu, namba yangu ya simu unayo. Muda wowote, saa yoyote ambao unahisi unahitaji uwepo wangu, niambie na mimi nitakuwepo hapo.
Basi poa ndugu yangu.
Easy.
Shukrani.